Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hii ni ripoti ya habari zilizoendelea katika siku nzima ya leo baada ya kutoka kwenye viwanja vya halmashauri na kuonana na katibu wa mbunge. Megatune tukaona tufike viwanjani, ambapo viwanjani napo tumekuta habari motomoto baada ya Chanika kupoteza ushindi mbele ya Kanoni. Chanika ameanza akiwa mbele kwa goli 1-0 kwa kipindi cha kwanza dakika 45 za mwanzo, lakini pia baada ya kipindi cha pili Chanika akaongeza tena goli la pili ikawa ni 2-0, Chanika akiongoza kwa magoli mawili. Lakini baada ya hapo Chanika akawa amepoteza ushindi huo baada ya Kanoni kuja na nguvu kubwa na kurudisha goli zote mbili na kupelekea kwenda hatua ya matuta, ambapo Chanika kapoteza ushindi na Kanoni kuibuka na ushindi mnono wa matuta. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, tupo viwanjani Bashungwa ambapo tukizidi kutazama mechi inayoendelea kati ya Chanika na Kanoni, ambapo leo mechi hii imeweza kurudiwa kwa mara ya pili pale mwanzo baada ya kuharibiwa na vurugu zilizoendelea katika viwanja. Tumeweza kuwapitia viongozi mbalimbali na pia wameelezea jinsi walivyojipanga kuhusiana na mchezo huu. Endelea kuwa nasi Megatune, tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini tumeona Chanika wakiongoza kwa goli moja lililopatikana kwa penalti, lakini hatujajua kama wataweza kuondoka na ushindi, make bado ni mapema sana, ni dakika za mwanzo 45. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, tupo viwanjani Bashungwa ambapo tukizidi kutazama mechi inayoendelea kati ya Chanika na Kanoni, ambapo leo mechi hii imeweza kurudiwa kwa mara ya pili pale mwanzo baada ya kuharibiwa na vurugu zilizoendelea katika viwanja. Tumeweza kuwapitia viongozi mbalimbali na pia wameelezea jinsi walivyojipanga kuhusiana na mchezo huu. Endelea kuwa nasi Megatune, tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini tumeona Chanika wakiongoza kwa goli moja lililopatikana kwa penalti, lakini hatujajua kama wataweza kuondoka na ushindi, make bado ni mapema sana, ni dakika za mwanzo 45. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, nahisi umeweza kujionea jinsi watu walivyofurika kwa wingi katika viwanja hivi, lakini pia tunahisi mpira utakuwa wa amani sana baada ya kuona viongozi mbalimbali pamoja na kikosi cha jeshi la polisi kuweza kuimarisha ulinzi maeneo haya, hivyo tunahisi hali ya mechi kuwa tulivu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, sisi Megatune tunakuletea mechi hii kutoka viwanja hivi. Usisahau kusubscribe, share na comment katika chaneli yetu Megatune TV. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, tunaona timu zote zikiwa zinakwenda mapumziko baada ya kipindi cha kwanza cha dakika 45 baada ya Chanika kutoka na ushindi wa goli moja, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza hatujajua kipindi cha pili itakuwaje. Huenda Kanoni wanaweza kupindua meza. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, lakini pia tunaona viongozi mbalimbali wakiwa wameweza kufika katika maeneo haya. Viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza katika viwanja hivi kuweza kutazama mechi hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, tuzidi kuwatazama viongozi hawa waliofika katika viwanja hivi. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, katika hali ya ghafla Kanoni wameweza kufunga goli moja, kwa maana kwamba ni magoli mawili kwa goli moja. Chanika wana magoli mawili, Kanoni wana goli moja, lakini ni dakika za mwisho. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, usisahau mpira unakwenda nyakati za mwisho mwisho. Hebu ngoja tuone, huenda Kanoni wakafanya maajabu na kurudisha goli zikawa 2-2.
Sijafahamu mpenzi mtazamaji, tuendelee kufuatilia. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na sasa magoli ni 2-2, Kanoni wana 2, Chanika wana magoli 2. Hii inaonyesha ni jinsi gani mechi zote zilikuwa zimejipanga. Mtazamaji wa Megatune TV, na tunaona mashabiki wa Kanoni wakiwa wanashangilia kwa furaha kubwa baada ya kurudisha magoli, na sasa score ya magoli imekuwa ni 2-2. Mtazamaji wa Megatune TV, endelea kufuatilia ujue ni kipi kinachoendelea, aidha watakwenda kwenye hatua ya matuta au la. Hii ni Megatune TV na hawa ni mashabiki wa timu ya Kanoni wakizidi kushangilia kwa furaha kubwa na wakionyesha hisia zao juu ya mchezo huu. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, hizi ni shangwe na kelele zinazopigwa na mashabiki wa timu ya Kanoni wakishangilia, japo si kwa ushindi, ila ni kwa draw iliyopatikana, maana wako wanafikiria ni namna gani wanaweza wakafanya mikakati ya kwenda kwenye hatua ya matuta. Mtazamaji wa Megatune TV, mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hili ni benchi la wakufunzi ambalo pia wamesimama hapa na kujua nini hatima ya mchezo huu. Kiongozi, kwanza pole na mchezo huu.
Asante, lakini naomba mnioje baada ya mchezo kuisha kwa sababu bado mchezo haujaisha.
Sawa, mchezo haujaisha, lakini tumeona jinsi mlivyo wa train vijana, kwa sababu wamekuja kwa uwezo mwingine na wamekuja kwa nguvu nyingine ambayo hakuna aliyeamini kama inaweza ikawa hivi.
Hiyo inawezekana kwenye mpira, nilishawaambia kwamba mpira ni dakika 90, lolote linawezekana. Kwa hiyo na mimi ndo maana umeona nilivyopigwa goli la pili, nimeambia wachezaji wangu watulie kwa sababu nilikuwa najua ni nini nimekifundisha, ni nini na wakafuatilia.
Lakini tunaona umeambatana na wengine hapa. Wewe ni nani?
Mi naitwa Tom, kocha msaidizi Na msaka vipaji, yani msajili anayehusika na kusajili wachezaji katika timu ya Kanoni FC.
Ndio. Safi sana. Kwanza tuwapongeze kwanza Kanoni kwa uwezo mliouonyesha, lakini pia tumeona mmeweza kufanya mabadiliko ya matokeo yenu kwa muda mfupi. Hilo ni jambo zito na ni jambo ambalo mmeonyesha kwamba walimu pia mmekuwa na uwezo mkubwa wa kuwafundisha vijana wenu. Ni kipi ambacho labda mnawashauri mashabiki katika muda huu mfupi ambao bado hatujaingia kwenye hatua ya matuta?
Mashabiki tu waangalie tuliowapanga kwamba wanaweza wakafanya vitu au bado.
Sawa.
Unaona tumepata goli la kwanza, lakini mimi na imani wachezaji wangu wote.
Sawa, tunashukuru sana kocha.
Asante sana.
Kwanza hiyo. Anapiga pale mchezaji wa Kanoni, kuwa ni goli zuri pale katika dimba la Chanika. Kanoni wana penalti 2. Anapiga pale mchezaji wa Kanoni.
Kanoni tatu baba.
Anakuwa Ameongeza idadi ya magoli ya penalti na kufika magoli 3.
tatu.
Anakuwa amevunja vunja mbavu za goalkeeper wa ni mchezaji wa Chanika. Mchezaji wa Chanika anachomolewa pale hivi penalti, lakini goalkeeper anapigwa kadi ya njano na mwamuzi anamuonya, anasema tulia dogo wewe. Ninaona mchezaji player wa Chanika anategemewa sana kwa, lakini kipa anaitoa ile! Kipa wa Chanika, kipa wa Chanika anakuwa amesaidia timu yake.
Kanoni.
Ndugu mtazamaji wa Megatune TV, hawa ni mashabiki wa Kanoni wakijaribu kuonyesha hisia zao ni jinsi gani wameweza kupata ushindi katika hatua ya matuta. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, watu wanafurahi, watu wanashangilia, watu wanaonyesha jinsi gani ushindi ulikuwa ni wa kwao. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, hii ni hali ambayo inaonyeshwa na mashabiki viwanjani hapa. Ni mashabiki wa timu ya Kanoni wakishangilia kwa furaha baada ya kupata ushindi huo katika hatua ya matuta. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, tuendelee kutazama kila kilichoweza kuendelea viwanjani hapa. Mpenzi mtazamaji wa Megatune, Ni wananchi wa Kitali.
Wewe ongea, cha ujinga.
E bwana mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hizi ni harakati ambazo tunaona kocha wa Kanoni akiwa na furaha kubwa na anajaribu kuonyesha furaha yake kwa kununua vinywaji na kumwaga mithili ya champagne kutokana na champagne kuwa vigumu kupatikana maeneo haya. Megatune, ngoja tupate nafasi ya kuongea na kocha. Kocha, kwanza hongera sana na ushindi huu.
Asante sana. Asante sana.
Ndio, hongera sana.
Asante, kubwa sana.
Tunaona una furaha kubwa ambayo unawashauri nini wachezaji wako katika hichi kipindi ambacho mmepata ushindi mnono kutoka katika viwanja vya Bashungwa?
No. Wachezaji wangu nawaambia kwamba watulie kwa sababu ni wachezaji ambao bado ni wadogo. Kwa hiyo kidogo wakifuata maelekezo ya mwalimu wanaweza kuyazingatia, na ndio maana tunasawazisha.
Lakini pia nilikuwa nimekwisha kupongeza mwanzo kwamba umefanya jambo zuri, maana vijana wameonyesha uwezo wa ajabu sana baada ya kurudisha magoli ndani ya muda mfupi. Unataka kuniambia labda ni mbinu ambayo ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya wachezaji wako au vipi?
Hiyo ni mbinu ya walimu.
Ndio.
Ukizingatia mimi nafikiri kwa wilaya ya Karagwe na Tanzania nzima ukitafuta cheti cha walimu wa Tanzania Soccer Academy nimo mimi mmoja tu na mmoja mchezaji wa
Kwa maana kwamba wewe sio kocha tu jina, bali ni kocha mwenye vyeti vyake.
ni kocha mwenye vyeti vyake.
Asante sana mtazamaji wa Megatune TV, huyu ni kocha wa timu ya Kanoni ambaye anaendelea kuonyesha hisia yake ya kuchukua ushindi. Tunaendelea kuona na viongozi wengine, tuzidi kuwahoji tupate taarifa zao.
Nazidi kusema tena.
E bwana mtazamaji wa Megatune TV, mtazamaji wa Megatune TV, ni kwamba kocha anasema ana lake la moyoni, anataka awaambie mashabiki wake.
Kuna jambo. La kwangu kidogo kwanza ni kuwapongeza hasa viongozi ambao wamenipa kazi, uongozi wa kata yangu ya Kanoni, akiwemo diwani wangu wa kata Kanoni pamoja na Mr.
Ndio.
Geoffrey pamoja na Mr. Kasipe. Nawaambia kwamba kabisa nguvu walioitumia basi kwa ajili ya kutujenga sisi walimu na wachezaji, basi wasife moyo, waendelee. Lakini vile vile bado nasisitiza kwa Mheshimiwa Bashungwa. Mheshimiwa Bashungwa ameshika hii kiti ambacho tunajua kabisa ndo anasimamia Tanzania. Nafikiri ana vyeti vyangu, anavijua kabisa kwamba huyu mtu anatakiwa afanye nini katika kwenye mpira hasa hapa Tanzania.
Labda nikuongeze na mimi swali la mwisho, unawaambia nini wapinzani wako?
Mimi wapinzani tunajua wote tumejipanga. Na ukiangalia leo kidogo wachezaji wangu hata kama watano hivyo walikuwa na injury. Kwa hiyo nimewapumzisha kidogo kwa sababu ya mechi ya Nyabionza. Kwa hiyo mechi ya Nyabionza basi na imani nitakuwa na mashine zangu.
Kwa hiyo na ushindi ni wako.
Kama kawaida mimi naenda finali.
E bwana, huyu ni kocha Kaijage, ni Kaijage anajaribu kueleza hisia yake kuhusiana na huu mchezo.
Ndio.
Mashabiki wa Kanoni, piga kelele! E bwana, hii ni Megatune TV, tembelea ukurasa wetu wa Megatune, usahau kusubscribe, kushare na comment. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hawa ni mashabiki wa Chanika wakiwa wanafunga virago baada ya kupoteza mchezo wao ambao umemalizika kwa mikwaju ya matuta. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, hawa mashabiki wa Chanika wamefunga virago na kusema hawana la ziada, lakini tukiwaona mashabiki wa Kanoni wakizidi kushangilia na kusema kwamba acha waondoke na kazi bado. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hapa tupo karibu na jeshi la polisi ambapo nao tumeona kwamba wanaweza wakatupa fununu mbili tatu kuhusiana na huu mchezo, lakini pia tuweze kuwapongeza zaidi kutokana na usimamizi walioonyesha. Kwanza pole na kazi ya afande.
Nimeshapoa habari za kazi mtangazaji.
Ni nzuri. Afande, kwanza nikupongeza sana kuwa in charge kwa siku ya leo.
Asante sana.
Umefanya kazi nzuri sana na tunaona mchezo umefanyika vizuri mwanzo mpaka mwisho. Unahisi ni mikakati ipi ambayo ulikuwa umeiweka kwa siku ya leo?
Mikakati iliyotumika ni kuwaelimisha kuwa pasiwepo na vurugu yoyote, wajali usalama wa raia
Ndio. Kwa maana kwamba jeshi la polisi mmekuwa bega kwa bega na michezo hii ili mradi tu kutuliza zile fujo na mambo ambayo yanaweza yakasababisha mchezo huu kuvurugika.
wenyewe, na wanafahamu kabisa, na hizi zote zilizokuwa zinacheza kuna polisi kata, tulishatoa elimu kuhusu amani uwanjani na sehemu zozote.
Kwa hiyo nipende kuuliza askari kwamba hichi kitendo mmekifanya leo tu au ni endelevu?
Ni endelevu. Kwa mfano kama mimi ni polisi kata Kanoni iliyokuwa inacheza na imeshinda.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lipi neno labda unapenda kuambia mashabiki wote wa hii michezo inayoendelea?
Tuendeleze amani ya namna hii kama ya leo hii.
Asante sana mtazamaji wa Megatune TV, hii ni Megatune TV, tupo YouTube Megatune TV, tembelea ukurasa wetu, like, share, comment, lakini pia subscribe Megatune TV. Endelea kuwa nasi, tupo viwanjani, tunazidi kuwatembelea viongozi mbalimbali na kupata maoni yao. Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, na hawa ni player au wachezaji waliohusika katika mchezo huu wa leo, lakini pia tungependa kuwahoji mashabiki. Tumeweza kuwahoji mashabiki, lakini hawa ni wachezaji ambao walikuwa wakifanya yao uwanjani. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa, safi.
Harakati zikoje?
Fresh tu brother.
Wewe ni mchezaji wa timu ya Kanoni.
Ndio.
Umekuwa ukicheza namba ngapi katika uwanja?
Mimi kuna timu yangu mimi nacheza center half ulinzi nyuma, yani kama waziri wa ulinzi nyuma.
Wewe ni waziri wa ulinzi.
Ndio.
Lakini pia nimeona umefanya vizuri na kupelekea watu kupenda mechi hii. Labda unataka kuniambia mchezo wa kwanza ulikuwa na kasoro gani hadi kufutwa?
Mchezo wa kwanza si tulifungwa goli mbili, tukasawazisha goli la kwanza, la pili tukaongeza goli la tatu.
Ndio.
Refa akawa ametuibia wale timu pinzani kusawazisha, ila mtu alikuwa ameshika.
Kwa hiyo wapinzani wako unawapa ujumbe gani?
Wapinzani wetu sisi tunasubiria timu nusu fainali. Tunaomba mashabiki tu waje uwanjani, wataona jambo letu linalokuja kuoneka. Sisi ni mpira tu, na nidhamu ya mpira lazima upate matokeo, kwa sababu walikuwa shatufunga goli mbili, ila tumeweza kutulia, tumerudisha goli la kwanza na goli la pili na tumeweza kushinda katika hatua ya matuta.
Kwanza niweze kuwapongeza kwa ushindi huu mnono mliopata. Wewe ni goalkeeper wa timu ya Kanoni.
Ndio.
Tumeona ukifanya vizuri, lakini pia mimi kama mimi naweza nikakutunuku ukawa man of the match.
Asante.
Umefanya vizuri sana. Ni neno lipi unalowaambia mashabiki wa Kanoni wewe kama goalkeeper uliyefanya vizuri?
Mimi ninachowaomba wazidi kutusapoti, wasikate tamaa. Wameona kwamba mpira ni kupata nafasi. Ndani ya dakika 15 tumepata goli mbili na tumeenda penalti tumeweza kushinda. Wasikate tamaa, yani watupe moyo, wazidi kutupa moyo mpaka dakika ya mwisho.
Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, hizi ni shangwe zinazoonyeshwa na mashabiki, wanaonyesha ni jinsi gani wamefurahi sana kupata ushindi wa halali. Wameshangilia, yani ni zaidi ya fainali. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unacheki kwenye runinga yako, hali ni kama hii, na hii ndo hali halisi katika viwanja hivi. Endelea kutazama, sisi ni Megatune TV. Mtazamaji wa Megatune TV, umeweza kujionea matukio yote yaliyoendelea katika viwanja hivi vya Bashungwa. Ulikuwa nami Jafari Jamari almaarufu kama Jaf Rhymes, ambaye nimekuwa nikikufikishia matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika viwanja hivi. Tembelea chaneli yetu YouTube Megatune TV, subscribe, share, like, pia comment tuweze kujua ni kipi ambacho kimekufurahisha katika video zetu. Mimi sina la ziada katika viwanja hivi. Asante.